Hey, yo, what's up? This is E Trending ya Rick Media each and every day kukusogezea taarifa fulani fresh ambazo zimetrend na kumake headlines ndani na nje ya Bongo Tanzania as usual. Naanze kwanza na thanks kwao Tecno kwa kutusababishia kwenye mpango mzima wa E-Trending, kwa sababu wao wamekuja na Camon 15 ambayo ni simu mpya kutokea Tecno CKS. Kama utaipata sasa hivi ili uwe mjanja kabisa, ikiwa na kamera poa kwa ajili yako pia. Lakini pia asante kwao Drop Zone Technologies kwa sababu wameamua kujoin na sisi kwenye E-Trending ya Rick Media, na ili kuona laptops kali ambao wanauza Drop Zone inabidi utembelee kwenye akaunti yao ya Instagram, wanatumia Drop Zone TZ. Ingia pale basi, angalia laptop zao ili kuwa wa kwanza kumiliki kifaa fulani kikali pia kutoka Drop Zone, ambao wao kwa pamoja wakishirikiana na Tecno Camon 15 wanaungana nasi kwenye E-Trending ya Rick Media kama kawa kama kawa. Mimi naitwa Kide the Best, KIWE the Best kupitia Instagram na Facebook. Behind the camera ni mnyama mkali anaitwa The Baddest Mo. Hii ni E-Trending na leo tuko na mwanadada mzuri sana ambaye pia yupo kwenye tasnia yetu ya burudani, inabidi tumfahamu pia kujua inakuwaje. Tukaze moyo kidogo maana noma sana. Hey, mambo
Hey, poa.
mzima?
Mzima.
Tutumie Kiswahili kidogo sababu najua unajua muonekano wako tunajua pa lugha imelala. Eh?
Hapana. Kawaida sana.
Okay, inaweza kuwa kwa mara ya kwanza mtu anakuona kupitia kamera ya Rick Media, anatamani kukufahamu. Mtu anaweza kuona kwamba ya ni modo na nini na nini, lakini hakufahamu kiundani, kwa asiye kufahamu pia.
Mi naitwa Zara Bedell, nilikuwa Miss Universe na Miss Tourism International Tanzania pia. Nilivyomaliza hivyo nikaanza kujiunga na masuala ya mitindo. Kwa hiyo ndio hivyo. Najua hivyo kama yeah, nimeanzia hivyo kwa sababu kuna wengine wananijua tangia zamani nilivyoanza hizi career ya kwenye beauty and fashion. Yeah.
Before hapo kuwahi kufanya issue nyingine yani za kuishirikisha labda na nini na nini, lakini ulianza direct kuwa modo na nini fresh?
Hapana, sijawahi kujishirikisha na kama vitu gani? Ndio nimesema nilianza na mambo ya Mrs. And then kazi nyingine kawaida.
Hii passion ilitokea wapi? Ni mazingira uliokuwa umekulia ama ni wewe mwenyewe kuona kwamba yes, mishemishe zako za hapa na pale ukaona ya mimi nafaa kuwa hivi, au watu kukuambia bana, au mwili watu wakaanza kuona mwili wako nasema au mwili fulani labda hivi? Kipi ambacho kilikusukuma direct?
Nilikuwa nafanya kazi kwenye ndege kama air hostess. Kwa hiyo ndivyo kila tukisafiri nini, tukianza kufanya announcement na demonstration zetu za wadada ambao wanakuwa wanafanya kwenye ndege, si unajua tunavyofanya vile vitu zile. Kwa hiyo unakuta pale wageni wote wanatoa simu zao, yani wanatoa simu zao na kamera zao, unakuta watu wako focus kukupiga picha. Alafu pale yeah, nilikuwa napigwa picha. Napigwa picha na watu wanatoa simu zao wanaanza kupiga picha, yani unasema sasa inakuwaje? Baadaye unapotezea. Hapo ukitoka na wanakupa compliment which it felt so good, anakuambia so beautiful you can do modeling. Nikawa naisikia sikia sana hapo, and then baadaye the way ndivyo nini nini, hata wafanyakazi wenzangu na mapilot wa mle wananiita tu modo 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 modo. Baadaye nikasema kwa nini siwe modo baadaye. Yeah, ndo ikaanza kujijenga kama hivyo.
So ni ile nguvu ya umma, watu walikuamini bana kutokana na muonekano na wakasema kwamba yes, naweza kufanya kwa sababu ya nguvu ya watu, right?
Yeah, kweli confidence ndo walinifanya nikawa na confidence. Yeah.
Haya bana, changamoto huwa zipo pote na kila sehemu pia. Changamoto gani ambazo uliziface wakati unaanza? Kwa sababu sasa hivi najua umeshafika mbali sana, tutafahamu baadaye. Changamoto ambazo uliziface mwanzoni wakati unaanza zilikuwa ni zipi ambazo huwezi kuzisahau mpaka sasa hivi?
Changamoto ni nyingi. Saa zingine unakuwa confidence na mazingira tofauti, kwa sababu unaweza ukatoka hapa ukaenda Cape Town ukakutana na watu wapya, mazingira mapya, hujui sehemu unayoanzia wapi, alafu and then kuna sisi kama model tunakuwa tunapewa location tu audition, kwamba unatumiwa message unaambiwa saa 3 Slipway, na wewe hujawahi kufika Slipway iko wapi, alafu kwa unaanza kupotea sana, inabidi uamke asubuhi uanze kutafuta mji wenyewe uko wapi. Kwa hiyo mpaka ukafike pale ushachoka, ushapotea, yani saa zingine unaahirisha kwenda ufike katika hizo sehemu husika ambao ulikuwa unatakiwa ufike, unaacha kwa sababu ya environment, mazingira na nili kutokujua ile sehemu pia. Yeah. Kwa hiyo ndo changamoto hizo sana huwa zinanikumba. Yeah, mpaka yani hiyo mpaka sasa hivi ipo. Ila kidogo sio kama mwanzoni ilivyokuwa.
Umekaa kwenye industry kwa muda gani mpaka sasa hivi? Unaweza kuhesabu ni miaka mingapi labda?
Nilianza yani ile serious kabisa nilianza 2018 ndivyoamua kwenda Cape Town. Baadaye kabla sijaenda ilitokea tu kuna siku moja Zanzibar Fashion Week walifanya Uzinduzi wa Fashion Week yao ndo nikapata bahati nikafanya. Kwa kuanzia pale it was just for fun, sikujiita mimi mwenyewe mwanamitindo, yani sikuwa serious nayo, alafu mpaka baadaye sasa 2018 ndo nikaanza kuwa serious zaidi. Lakini zilikuwa zinatokea kazi kazi hapa za hapa na pale, mtu akisema oh, nakubali sana kuna shooting nini nini, nafanya.
Umeonekana kuwa na mafanikio makubwa sana. Sijui kama naweza nikasema kwa muda mfupi, lakini natamani kufahamu hizi connections za wewe kutoka hapa kwenda Cape Town na nini zilianzia wapi?
Nilikuwa ni mwenyeji na Cape Town kwa sababu ndo nilikofanyia masomo yangu ya air hostess. Kwa hiyo nilikuwa naelewa, alafu na hicho kitu nilikuwa nakipenda, kwa hiyo nilivyokuwa nikisoma mambo ya air hostess nilikuwa najua naona, yani I think kulikuwa kuna Happiness Magese, nikawa naambiwa na Watanzania wenzangu kuna msichana hapa mwanamitindo, au unapita unaona picha ya Millen Magese, nikawa oh, actually naweza nikafanya hichi kitu au nikomee huku huku nianzie na hichi kitu nini nini. Baadaye nikaona hapana, nilipomaliza shule nikarudi nyumbani. Kwa hiyo nilikuwa naelewa, nikawa nauelewa, alafu pia unakuwa unaona kwenye magazine, kipindi kile magazine nini nini, Flaviana Matata na yeye pia yuko kule, unasikia baadaye ndio hivyo. Yeah.
Napata picha, nahisi kwamba siwezi kuuliza kuhusiana na family, lakini nahisi kwamba ili kufanya vizuri kwa mdada katika swala zima ama tasnia nzima ya modeling na fashion kwa ujumla, inabidi awe vizuri financial, au mimi ndo nawaza?
Sio kiivo, unaweza ukachangisha. Unajua mtu ukiwa na malengo fulani, unaweza ukawaambia watu, it depend kama wanaweza ukawa nacho kidogo cha kusave, alafu pia ndugu jamaa ukawaambia. Hata yani mtu yeyote ambaye anaweza kusupport akikuelewa nia yako ni nini na akakusikiliza, yani sijui akafanya akafeel kile kitu unachokitaka, anaweza kusupport. Yeah.
Sawa. Kazi ambazo unajihusisha nazo kabisa moja kwa moja ni zile wanaitaga runway modeling zile za nini na nini au za mavazi tu, ama unaweza ukashiriki na kwenye video. Hebu niambie zile ambazo activities ambazo unaweza ukafanya za model kwa upande wako wewe.
Mimi sana niko based na photoshoot na yani kama hizi za kwenye picha picha, yani mimi mtu wa mapicha picha. Kwa hiyo ikitokea runway nafanya, lakini sidhani kama ni sipo huko sana kwa sababu binafsi ambazo naweza kujua mwanamitindo anaweza kujua. So ikitokea kama mwanamuziki ananihitaji na hiyo nyimbo yani inaendana na personality yangu, of course naweza nikafanya.
Na unawish kufanya na nani labda kibongo bongo ambao ushawahi kufikiria ukikaa unawaza huyu naweza nikafanya naye, sababu unaonekana uko very professional yani.
Naweza nikafanya na Diamond, Alikiba, Rayvanny, huyu nani, Harmonize, Vanessa Mdee na wengineo. Lakini ndio top 5 yangu.
Sawa sawa bana. Tofauti na South Africa, ni nchi gani nyingine ambazo umefanya kazi?
Nimefanya kazi London, nimefanya kazi USA, nishawahi kufanya. Nimefanya kazi pia Hong Kong na pia nikafanya Thailand. Na nyingine sijui kama nimekumbuka nimesahau, lakini ndio hizo mpaka sasa hivi. Yeah.
Na connections ilikuwa ni kwamba una maagents wako au ni vipi?
Italy. Yeah, nakuwa na management. Nakuwa na management. Kwa hiyo hata nikienda kule nakuwa najua naanzia wapi na management ambayo inakuwa ina direct. Bwana, sisi tunakutaka, utafikia hapa, flight yako ndio hii hapa na kila kitu kinakuwa kama hivyo. Kwa hiyo nikienda mimi najua mwenyewe niko kivipi.
Kuhusiana na swala zima la malipo, malipo wewe inakuwaje? Yani wewe naye bado unafanya ili kupata jina labda tu utakuwa push, au wewe tayari unafanya kwamba tayari una cha kwako mezani na vitu kaa hizo, inakulipa kivipi yani?
Hiyo inakuwa inalipa hata yani malipo unapewa pia inalipa, lakini pia usizani kwamba huwezi ukafanya kwamba huwezi ukafanya pia kwa cha bure, unaweza ukafanya cha bure pia. It depend inakuja kujaje. Yani kama nakuelewa alafu umeniambia ah, bwana tunaweza tukafanya hichi kitu, mimi nitakutoa nini nini fresh nakusaidia, ni kusaidiana. Saa zingine unamkuta photographer yuko poa, yani yuko poa, namuelewa, na muunderstand kazi zake, kwa hiyo amekuomba nini nini, na wewe unajua kabisa kwamba photographer yuko vipi, yani unafanya kwa sababu unajua mimi na mimi nitapata kitu kizuri na yeye anataka mtu ambaye anajielewa kidogo. Kwa hiyo unaweza ukafanya, lakini haitokei kila siku.
Moja Muda ambao unaotumia kukaa kwenye hizo nchi ambazo zinakuwa ni nchi fulani za nje, unasema Italy, Hong Kong na muda wa Tanzania. Mara ya mwisho ilikuwa lini yani wewe kuwa nje ya hizo nchi? Tunafahamu sasa hivi kuna kitu ambacho kinakuwa kinaendelea na nini ili tuweze kujua.
Mara ya mwisho nilikuwa Italy. Yeah.
Ilikuwa mwezi wa ngapi hivi?
Ilikuwa ni nilienda mwezi wa kwanza, wa pili, nilirudi kama mwezi wa ngapi? Mwezi wa pili sio wa tatu. I think ulikuwa ni wa tatu, wa pili mwishoni. Tarehe 20 kama watatu hivi, sijui, lakini ndo humo humo. Sasa hivi tuko mwezi wa 4, si ndio? Yeah, nilirudi mwezi wa pili kama tarehe 20.
Italy imetajwa kuwa nchi ambayo ina namba kubwa sana ya maambukizi. Tunafahamu kama moja kati ya nchi ambazo zimeathirika kwa idadi kubwa ama kwa asilimia kubwa ni Italy. Wewe kipindi hicho chote hapo katikati uliweza vipi kuweza kutoka kule kufika huku na vitu kama hivyo? Ilikuwaje? Mtupe picha.
Yeah, yani huko kama ilivyo nilijua kwanza ilikuwa ni jokes kwamba ni kitu ambacho kitachukua muda alafu kinapita. Kwa hiyo tukawa tu ile kwanza ilivyoanza kutokea tokea ndio nikamwambia mimi na management nyingi, nikasema okay, nataka niambie management yangu ya hapa ya Italy niende Ufaransa kwa sababu pia kulikuwa kuna inahitajika kule. Nikawa nimesha DM marafiki zangu walikuwa huko Paris, wanaambia pia, oya bwana njoo huku, huku kuna corona, njoo njoo huku unafanya nini? Naambia kesho, kesho, kesho kutwa. Sasa ninasubiria ile nanili kama waniruhusu kwamba bwana huna schedule yoyote, yani mida hii, kwa hiyo you can go to Paris. Alafu hivyo ninavyofikiria vile ikatokea kazi kweli natakiwa niende kule Paris, lakini kama siku ya 4 ya 5 basi nimekaa, alafu tena siku hiyo hiyo jioni tena naambiwa bwana hata hapa kuna kazi, kwa hiyo huendi Paris. Huwezi kaenda Paris, inabidi ukae kwa sababu sasa hivi hapa kuna kazi kama tatu, you are booked. Nikamwambia ah, sawa, kwa hiyo nifanyeje? Nyingine inashutiwa kama kesho jioni, nikasema haya, production nzima washaandaa kila kitu. Mara usiku yake namba ikazidi, wameanza kufa, walikuwa wanakufa wanne watano, imeruka mpaka kwenye 100 na kitu. Kwa hiyo per day tuka cancel hiyo siku, kila kitu kikakanseliwa. Basi tumekaa hivi, baadaye government ikatangaza kabisa kwamba watu wasiende kazini. Kwa hiyo mpaka agents, nini management ikaanza kututumia kwenye email kwamba jamani, sisi hapa hamna mtu anayeruhusiwa kuja ofisini, yani in short mkae nyumbani mtulie. Basi pia nikachukulia poa, tunakaa nyumbani yani kama likizo fupi, yani wiki hii wiki ijayo tunaanza kazi. Kila siku ndo namba inazidi, namba inazidi mpaka ikafikia hatua ile apartment nilokuwa tunakaa mimi, kulikuwa kuna mtu mzima fulani hivi mmoja alifariki, ila nilikuwa simjui yule alofariki, ila mwanae ndo nilikuwa namjua kwa sababu ya mambo ya kupishana kwenye ngazi nini apartment, mnakutana unakuwa mtu akikufahamisha unaelewa. Kwa hiyo ilitokea kwamba unaambiwa kwa bwana, kuna apartment ya tatu kule juu kuna mtu amekufa, alafu naambiwa yule kuna ule mwanae na kama 40s, lakini unamjua yuko alikuwa anapendelea kuvaa shati fulani, yeye naye amecommit suicide kwa sababu mama yake kafa. Sasa hicho kitu ndo kikawa serious kwangu mimi, nikasema hapana. Alafu pale pale management inatutumia, ilituweka kwenye WhatsApp ikatuambia, bwana, watu ambao mlikuwa hamkai hapa, kama wewe umetokea Marekani, mwingine katokea London, katokea wapi, mnaweza mkaenda nyumbani, tunaweza tukaorganize chochote, tutaomba yani mtoke nchini. Basi na mimi pia nikasema na mimi ni mmoja wapo, fanyeni juu chini mimi niondoke. Kutokana na nguvu zao na jitihada zao wakanambia okay, hatuwezi tukabuku anything for now kwa sababu hatujui kwamba ndege zipo au hazipo. Kwa hiyo in short hapa beba mabegi yako, nenda huko airport. Ukifika sisi tutaangalia kuna ndege gani, tuambie hapa hapa tunaweza tuka organize kila kitu. Mimi nikachukua mabegi yangu saa 6 nishafika airport. Nilipofika pale nikatizama, nikaulizia ulizia, akasema bwana kuna ndege moja iko hapa ambayo inaweza kukufikisha Afrika. Poa poa, nikaambia bwana kuna flight hii hapa ambayo inanifikisha Afrika. Wakasema okay, wao wenyewe waka organize kila kitu, wakaniambia okay, hiyo ndege inaondoka saa 3, kwa hiyo unaondoka saa 3 kurudi kwenu. Kwa hiyo anything utatu update. Basi ndio hivyo. Kwa hiyo ikanileta mpaka Tanzania, kimbembe kingine ikaanza hapo hapo airport. Kwa hiyo nilipofika pale sasa kuambia watu kwamba nimetoka Italy ikawa pia ni mtihani, kwa sababu ndo lockdown inaanzia hapo.
Yeah, yani wana kila wanapopima wanakuta yani niko okay, lakini hawakuamini kabisa kutokana na kwamba ukiangalia visa yangu ina ya Italy, ina ya sijui London, na huko ndo vimepamba vitu moto, anakwambia hujapita Ujerumani. Ah, okay, ah, okay, hujafika China wewe, hujaenda Thailand huko Bangkok. Sasa mimi nilikuwa nimesahau nikimwambia kwamba kwa sababu hizo visa it's normal for me. Kwa hiyo siwezi nikasema ah, kwa sababu ameona hichi, hapana. Mimi nikawa sasa na panic, kwa nini mnaniforce nimeenda huko? Hamna sister. Baadaye mmoja akaniambia unajua nini, kwa sababu visa za vitu vyako wewe, pasipoti yako wewe imejaa hizo vitu yani vya huko nchini, nchi ambayo kumepamba moto. Kwa hiyo hata sisi hapa tunakuogopa. Nikasema ah, hapo ndo ika make sense. Kwa hiyo nikawa na cooperate. Basi nikakaa pale kwa muda, afu baadaye wakanitoa kama 4 hours. Waliniweka chumba maalum kunipima pima na mpaka wao wenyewe waamini kwamba sina niko okay. Basi nikaenda, lakini at the end wakaamua kwamba nikae lockdown ya 14 days.
Kwa hiyo ndo changamoto kubwa ambayo uliiface wakati unarudi nchini, sio?
Niliface ambapo nilivyorudi nchini. Kwa hiyo nikakaa siku moja, ya pili, ya tatu, nikasema subiri nitoke nje kwa sababu hakuniambia, yani nilijua tu wameniambia yani ndo basi tena. One day nikaamua nitoke nje, ile nafika tu hivi getini, natoka tu getini nikapigiwa simu, nikaambiwa we dada, na tunatoka kwenye tunakupigia hii simu kwenye sijui ni nini wa afya, tumekwambia ukae ndani for 14 days and now uko wapi? Nikamwambia niko nyumbani. Amna, uko nyumbani. Nikamwambia mbona niko nyumbani? Akasema hapana. Nikamwambia ukweli, nikamwambia mimi nimetoka nimekuja dukani. Nikamwambia okay sister, unajua hii kitu ni serious, so either way tutakuja tukuchukue tukupeleke quarantine tunakojua sisi wenyewe. Ah, alivyoniambia hivyo nikarudi mbio, sikutoka tena since then. Yeah. Kwa hiyo ndo nikaja nikajua hii yani issue iko very very serious actually, na corona ipo, nimeshuhudia. Yeah.
Sawa bana. Swala zima la kusababishiwa hasara, we kama we mpaka sasa hivi unaweza ukakadiria kwamba imekuathiri kwa asilimia ngapi, yani kuweza kusimamishwa kazi zako ili hali kwamba kwa zinaendelea kwenda vizuri na vitu kama hizo?
Yaani hizo kazi ambazo nilikuwa natakiwa nizifanye, alafu nimebukiwa mfululizo kwa kama kazi nne, zilikuwa yani ni kubwa sana na wamenisababishia, yani corona imenisababishia hasara moja kubwa sana yani. Sitoweza hata niseme nini, yani mwenyewe nilikuwa nazitamani, alafu nilikuwa yani unajua kwamba umeshabukiwa, yani unaona kila kitu kinaenda fresh. Alafu ikaja ikatokea hiyo corona stuff, alafu naona tu kwamba na wao wanasema bwana hatutofanya siku hii, labda tutafanya siku fulani, lakini kila siku zinavyofika ndo ile idadi ya watu inazidi yani. Alafu mko ndani, alafu ushazoea kuona ile kwenye movie actually. Kwa hiyo kule yani ukichungulia nje hivi ni polisi tu. Yani ni polisi, ole wako wakukute unazurura zurura. Na alikuwa amewawekea siku kwamba unaenda shopping muda fulani, muda fulani hauendi. Na mimi hata ile kitendo cha kufika airport ni kwa sababu nilikuwa na reason, yani it was reasonable. Nimepewa karatasi kabisa kwamba imejielezea, management yangu imenipa karatasi hiyo imejielezea kwamba huyu mtu anaruhusiwa kufika airport kutokana na huyu mtu anatakiwa aondoke na sio mkazi wa hapa, anabidi awe na familia yake. La sivyo uruhusiwi. Na polisi mwenyewe hiyo karatasi yangu, yani hata taxi driver inabidi na yeye ile pale ndo kwa nayo mimi, na yeye akisimamishwa na polisi ndo anampa polisi vile, na polisi anafungua, anaangalia, anaona kweli, na passport akiona anaona huyu sio hapo sawa, kwa sababu hata huyo driver na yeye pia anakuwa yuko katika, anaweza akanyang'anywa leseni na akawekwa jela kwa nini unaendesha wakati umeambiwa mkae ndani.
So hata huduma za usafiri ule wa kama hivyo taxi na nini hazifanyi kazi yani.
Hazifanyi kazi, kuna namba hazifanyi kazi, kuna namba maalum imewekwa. Unaipiga mtu yuko nyumbani anakufuata pale alipo. Kwa hiyo ukiwa na sababu maalum.
Haya bana, kulikuwa na kasumba moja ya watu kutangaza taifa bana. Wewe umefanikiwa kutembea hizo nchi zote ukiwa modo na kila kitu bana. Iliwahi kuingia ligi kubwa sana hapa, fulani fulani atangazi taifa, wasanii wakashindanishwa sana. For your side, nchi zote ambazo umetembea, ulifanya nini ili kuweza kutangaza taifa lako na watu waelewe ya kuna Mtanzania pale, bendera yetu umeitangaza vipi?
Nilienda kuwakilisha Miss Utalii 2016 kama hivi, 2016 17 China. Pale ndo nilienda kama kutangaza, kuwakilisha nchi.
Kwa sababu unapewa bendera ya nchi na unavaa sash ambayo imeandikwa Tanzania. Kule huwezi ukasema kwamba mimi naitwa Zara au naitwa sijui nani, hapana. Kule unaitwa Tanzania ndo unanyanyuka, Kenya ndo unanyanyuka. Kwa hiyo pale ndo una feel responsible kwamba oh yeah, I'm here to represent my country. Kwa hiyo kama hivyo. Yani pale ndo I feel responsible. Lakini ya mambo ya model, I don't think kwamba na feel hivyo kwamba niko responsible pale, najihisi kama ni mimi unless I have to start something that I can give to the community na wengine kama charity. Naweza nikasema okay, mimi nimepata mafanikio kama haya hapa, kwa hiyo inabidi ni pay back kwa kitu ambacho nilipofikia na watu waliokuwa wananisupport, labda nianzishe kitu kama charity, nitasaidia watoto yatima au watu waliokuwa hawajiwezi au wamama wajane, yani kama hivyo. Lakini from now on kitu ambacho kama swali ulivyoniambia nili feel responsible ni kuhakikisha miss, yeah.
Sawa, wewe kama wewe plani zako kwa sasa ziko vipi?
Plan zangu kwa sasa, yani kwa sababu kuna vitu ambavyo nilivyokuwa kule nje nilikuwa kama unaweza ukakutana na mtu akamwambia, "Hey, where are you from?" Naambia I'm from Tanzania. Oh, Tanzania iko hivi na hivi na hivi na hivi. Yeah. Baadaye unaweza ukananili unaongea nao labda, ah, bwana mimi I want to start a charity hivi na hivi na hivi na hivi. Anakuelewa, anasema okay, ukiwa tayari katika hiyo charity yako you can let me know, labda I can donate something. Kwa hiyo unakuwa unaandaa watu kama wale pale. Kwa hiyo plan yangu ya baadaye nataka nianzishe kama kitu charity, lakini I'm trying to do some research kama nitabase na wa mama au watoto yatima au wajane au nini, ndo niko katika research hiyo hapo, kwa sababu huwezi ukaanza kitu lazima ufanye research kwanza. Yep.
Model unayemzimia kibongo bongo ni nani? Ambao unamwangalia sana yani, unamuhisi kama ndo role model au vipi nani?
Ah, mi namzimia Flavi kusema na kweli. I don't know why, lakini namzimia yule pale. Kwa hiyo hata nikitaka kuwa, yani the way anavyoendesha mambo yake napenda. Yeah.
Sawa bana, wito kwa models wengine ambao wanakuangalia, wengine wanaamini kwamba labda haiwezekani kufika level ambayo umefika, pia chochote cha kuambia.
Unaweza ukafika popote unapotaka kufika, tatizo ni malengo yako tu, na it doesn't matter kwamba eti mimi sina financial, si nimetoka kwenye poor family au kitu gani, hapana. Unaweza ukajichanga we mwenyewe, yani ukajichanga, yani ukishajichanga penye nia pana njia, ushaona. Ukimwambia mtu bwana, mimi nina kiasi fulani na nataka hichi, niko hivi mpaka sasa hivi nimejiandaa hivi, nataka unisaidie uniongezee kitu fulani hichi, mtu anaweza akakuelewa. Kwa hiyo hata mimi mtu aniambie bwana, na business lakini na 50,000 hii hapa, lakini na business yangu inaanza kama mtaji labda 300,000, uwezo ka donate. You can donate kwa sababu anakuonesha kwamba unaona kabisa kwamba huyu mtu kweli ana nia na ameanzia. Lakini mtu mwingine anaweza kukwambia mimi nataka kuwa model. Ukiangalia hana chochote, hajui kwamba personality ya model inatakiwa iweje, au model anatakiwa awe na yani afanye vitu gani, au una picha za aina gani za kumuonesha mtu kwamba mimi nimejiandaa hivi, hana. Lakini anakuambia kwa hiyo it means wewe uanze kumnanili.
Wengine wanakimbilia support ya serikali.
Serikali haiwezi kukusupport kwa sababu haijui wewe unataka kuwa nini. Kuna modo, yani kuna umodo na mambo mengi. Kwa hiyo serikali itakusupport, lakini mpaka na wewe wenyewe uwe umefikia sehemu gani na uiambie wewe mwenyewe unataka kufanya nini, where you going, ndio itakunanili. Sasa wewe serikali itakupeleka wapi na ujue wewe mwenyewe unataka kufanya nini?
Haina noma, umesema una ndoto za kufanya kazi na wasanii wengine ambao umewataja pia na nini. Kwa mwingine pia ambaye amekucheck na huenda hujamtaja lakini inaweza ikawa amevutiwa na wewe pia kufanya nawe kazi, anakupata vipi ili aweze kufahamu pia?
Yeah, anaweza kanipata kwenye social media, yeah, like Facebook, Instagram, Zara Bedell. Popote pale, Twitter, same name.
Zara
Bedeli.
Bedell. Huyo baba mbongo kweli?
Babangu mimi Msukuma kweli, ya, Mbongo. Na Mwarabu.
Haya bana. Haina noma. Neno la mwisho kwa mashabiki kama lipo.
Nawapenda na jamani. Nawapenda. Asante kwa kusupport kazi zangu na nitafocus zaidi kuleta vitu vipya na kuwa niko available kwa sababu nilikuwa nipo nilikuwa nimedisappear sana. Yeah.
Thanks for your time.
Thank you too.
Aina noma bana. Special thanks zitaenda kwao Tecno Camon 15 ikiwa ni simu mpya kutoka kwao, lakini pia special thanks kwa Drop Zone Technologies kwa sababu wauzaji wa laptops bana wameamua kujoin na sisi kuna e-trending ya Rick Media, so hakikisha unapata Tecno Camon 15, lakini pia unahakikisha una kifaa fresh ikiwa ni laptop basi ni kutoka Drop Zone Technology. Mimi naitwa Kide the Best, KIDDE the Best kupitia Instagram na Facebook. Hivyo ndivyo ambavyo mimi hufanya, lakini siwezi kuunganishwa hivi, kuna kioo kama nyuma hata kuwepo mnyama mkali anaitwa The Baddest Mo. This is E-trending baby. Tuko na mtoto mkali, we out.